Maelfu ya watu wanakimbia mashambulizi ya Urusi kwenye maeneo yaliyo salama magharibi mwa Ukraine na kwenye nchi jirani za Ulaya Mashariki. Hayo yametokea leo Jumatatu baada ya Urusi kushambulia ngome ya kijeshi ya Ukraine karibu na mpaka wa Poland ambayo ni nchi mwanachama wa NATO. Maafisa wa Ukraine wamesema watu 35 waliuliwa Jumapili kwenye ngome hiyo. Ukraine imeongeza pia kwamba mashambulizi mapya mengine ya anga yalifanyika kwenye mojawapo ya viwanja vya ndege vya magharibi mwa nchi. Serikali ya Moscow imetangaza kuwa mamluki 180 waliuliwa na idadi kubwa ya silaha za kigeni ziliharibiwa. Takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha watu zaidi ya milioni 2.8 wamekimbia Ukraine tangu Urusi ilipoivamia kijeshi nchi hiyo mnamo Februari 24. Wimbi hilo la wakimbizi linatazamwa kama ni mzozo mkubwa wa wakimbizi barani Ulaya toka kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Maafisa wa Umoja wa Ulaya wamekadiria kuwa watu milioni 5 huenda wakakimbia mashambulizi hayo, idadi ambayo imekadiriwa huenda ikawa kubwa zaidi. Mamilioni ya watu wamekuwa wakimbizi wa ndani, wengi wakihamishwa kwenye maeneo yaliyo salama ya magharibi mwa Ukraine, ikiwemo mji wa Lviv.